بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tukirudi baada ya mkatizo wa mada yetu ambayo twaendelea nayo kwa msururu wa amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake. Tuko katika sehemu ya tatu leo inshallah, katika maradhi ya pili ambayo ni maradhi ya alqasawa, ususuavu wa moyo. Katika hutuba mbili zilizopita tulizungumzia jinsi ya maradhi haya yamezoelezwa katika Qur'ani, ni aya ngapi zimeyaeleza, ni matamshi gani yametumika kuyaeleza haya. Vile vile tukaelezea taarifu ya kilugha ya maana ya neno kasawa ambalo inamaanisha ugumu, na taarifu ya kiistilah ambao twakusudia ni sifa fulani au hali fulani inayoukumba moyo wa mwanadamu ukawa ni moyo mgumu ulopoteza hisia za kibinadamu. Na nikaelezea maneno ya Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi aliponena kwamba mwanadamu atafautiana na mnyama kwa zitu ziwili za kimsingi, akili na hisia. Hisia ninazokusudia mimi si kwa maana hayawani hana hisia. Hisia ninazokusudia mimi ni zile zinazoitwa almashairul insania, huruma, sikitiko, atf, riqatul qalb, ambazo hisia zile mara nyingi ndio zaungana na akili kumsukuma mwanadamu kwenda kutekeleza ubinadamu wake. Wa ila mwanadamu akibaki kwenye akili peke yake atakuwa ni kama chombo chochote cha kielektronia, hana tofauti yeye na simu, yeye na kompyuta. Pia tukasimama, ndio mwisho tulisimamia hapa kuonesha baadhi ya matokeo ya maradhi haya. Nilihesabu mambo karibu manne matano ambayo sitayarudia leo. Kitu ninachotaka kukiingia leo ambayo ndio kifungu kipia ni asbabu maradhi alqaswa, sababu zinazosababisha maradhi haya ni sababu gani kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Sunna, Ili tuweze kutahadhari kufikia kwenye hali ya kasawa ambayo ni hali ya hatari. Katika kupitia Qur'ani tutapata mambo yafuatayo, na nitayaeleza baadhi kwa kadri ya wakati utakavyokundukia. Hatuwezi kulishika kila lilozungumzwa katika Qur'ani. Kitu cha kwanza, twaona Qur'ani imewasifu sana Mayahudi na Bani Israil kwa tabia hii ya kasawa. Na mbali na kuwasifu Qur'ani, yoyote anayefuatilia historia ya Bani Israil na historia ya Mayahudi katika mwenendo wao wa kimaisha na jinsi walivyokuwa wakipambana na mitumi na walivyokuwa ziuaji, na mpaka leo waangalieni Mayahudi wakati wanapoingia kwenye zita, hawatofautishi baina ya jiwe kama wanavyosema na watu, baina ya kijana na mtu mzima. Utapata ni watu ambao ilidhihiri sana sifa ya kasawa katika maisha yao. Mwenyezi Mungu asema sababu moja ilowapelekea kuwa na sifa hii ni kuvunda ahadi na kukiuka amana. Someni pamoja aya inatuambia fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya, kwa kule kuvunda kwao ahadi zao. Mwenyezi Mungu asema ndio tuliwalani. Yani sababu ya kulaaniwa hawa, Mwenyezi Mungu atuambia ni kuvunda ahadi zao. Pili, waja'alna qulubahum qasiya, hili likapekea tukazijalia nyoyo zao ni zenye kususua, yani ni zenye kukumbwa na maradhi ya kasawa. Sasa hapa nisimame kwenye kitu kimoja. Neno ahadi, najua kwamba wengi katika sisi wamelitukulia kwenye maana yake finyo. Kama umemwahidi mtu tutaonana, ukachelewa kwenda ama usende. Umemwahidi mtu amekuokopesha, utamlipa usimlipe. Hii ni katika sampuli chache za ahadi, lakini maisha yetu yote ukiyataamali yapekeshwa na ahadi, au kwa lugha ya Qur'ani ni mithaq. Kila kitu ni mithaq. Wewe unapoanza kuingia katika maisha ya ndoa, unapoingia katika ndoa, ile akdi ile mnayofanya, aqdu nikah, inamaanisha mkataba baina yako wewe na mke na baina ya mke na mume. Ile wewe unapoambiana zawajtuka na yeye akakwambia kabiltu, pale huwa kuna kinachotakikana ni ahadi unazozitukua kama mume juu ya mkeo na ahadi anazozitukua mwanamke kama mke kwa mumewe. Na ukiukaji wa ahadi zile ama wa mkataba ule wowote unaingia katika watu yankudhuna mithaqahum, ni katika watu wanaovunda ahadi zao. Jamii mzima leo ukirudi kusoma katika zitabu zinazoeleza mifumo ya kijamii na hata mifumo ya kisiasa, wanasema jamii mzima imejengwa katika msamiati wanaotumia siku hizi. Kwa wale wasomi, sijui Kiingereza watumiwa vipi, kwa wasomi wa Kiarabu watafute, inaitwa al-aqdul ijtimai. Ile ndoa huitwa aqdu, sio?
Na hii jamii yote yaishi katika ndoa, wanaita ni al-aqdul ijtimai, ni ndoa ya kijamii. Ndoa ya kijamii ile kuna mikataba, sawa, mikataba ile imeandikwa. Manake fikra zetu mara nyingi tukizungumza mkataba huenda kwenye nini? Kwenye maandishi. Maandishi ni thibitisho la mkataba, sio mkataba. Mkataba au ahadi au mithaq ni makubaliano yako wewe na mwenzako munapokubaliana kitu, hata kama ni kwa maneno peke yake, ishakuwa ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuambia innal ahda kana mas'ula. Mathalan tu leo tumepita siku mbili tatu kwenye masala ya voti. Intikhabat, uchaguzi ni aqdun, ni ndoa baina ya raia na mteuliwa mwakilishi. Ndoa ile imejengwa katika makubaliano fulani ambayo yule anayekuja kutaka kutukua nafasi ile awapa watu ahadi. Ndio ile inayoitwa manifesta ama inayoitwa albarnamiju siyasi kwa lugha ya Kiarabu, kwamba mimi mkinitagua nitawafanyia hili na hili na hili na nitakwenda hivi na kadhaa, kwa mujibu wa barnamiji ile na ahadi zile anazozitukua kwa watu, ndio mwananchi anapotoka akenda akamvoti, ile voti inaitwa ni mkataba kati yako wewe na yeye, na ni ahadi. Na ahadi ile ina pande mbili. Sisi mara nyingi huiangalia upande mmoja tu. Ina pande ngapi? Ina pande mbili. Yampa majukumu mteuliwa katika kutekeleza aliyoahidi, na yampa majukumu raia katika kutekeleza kumkubalia yale aliyoahidi na kusaidia katika yale aliyoahidi. Na kadhalika. Ukenda katika mambo mengine, wewe unapoingia katika kampuni leo umeandikwa kazi, wapewa kitu tunaita agreement ya kazi, wasain, ile ni ahadi. Katika agreement ile umeelezwa sharuti za kazi, umeelezwa maham, duty zako za kazi na kadhalika, na ukasain, ukanena mimi fulani bin fulani nimekubali kutukua majukumu hayo. Ile yaingia katika innal ahda kana mas'ula. Sasa jamii yoyote inapokuwa ni jamii ya jali neno lake, yajali ahadi zake, sawa baina ya mtu na mtu, au baina ya raia na kiongozi, au baina ya wafanyikazi na waajiri, au baina ya mume na mke, au baina ya baba na vijana, zote hizi zaishi kwenye ndoa. Wakati kunapokuwa kwaheshimiwa zile ahadi na ile mikataba, hiyo ni jamii ambayo lazima ifaulu, lazima ifaulu kwa kipimo cha kidunia. Lakini jamii ambayo huweka ahadi zake nyuma ya mgongo wake, simandia wenye kunena kabla wino hauyakauka kwenye karatasi ile ilosainiwa, basi hiyo ni jamii ambayo haiwezi kuendelea. Na moya, mimi sitaki kuzungumza upande wa kijamii, ikikuwa tabia hii ya kurukana, sisi huita Kiswahili kurukana, kukanana, tumekubaliana hili ukakana, tumekubaliana hili ukaruka, usitekeleze. Tabia hii ikikuwa hurithisha maradhul qasawa. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Kwa ile tabia yao imezoendelea ya kukiuka ahadi zao na mikataba yao na neno lao, tuliwalani, ilisababisha laana. Pili, na tukazifanya nyoyo zao zikawa na maradhi ya kasawa. Angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu atutahadharisha, Atuambia kwa jina letu la iman, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, musimkhini Mola wenu, musimkhini Mwenyezi Mungu, musimkhini mtumi kabisa, msifanyeni tabia hii. Mutakapo kumkhini Mwenyezi Mungu na kumkhini mtumi, mutakuwa mazikhini amana zenu na ahadi mlizozitukua. Sasa waweza kuuliza suala, ndugu yangu, kwani Mungu ametupa amana gani? Au kuna ahadi gani baina yetu na Mungu ama baina yetu na mtume ambayo tumeivunda? Naam, Mwenyezi Mungu asema kuna amana yake alizipa mbingu, majabali, ardhi zote zikaiza, aloitukua mwanadamu. Aya maarufa nena, inna aradhna al-amanata ala samawati wa madha waljibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Ungasema tulitoa amana yetu kwa mbingu, kwa majabali, kwa ardhi, kwa mimea, kwa wanyama, endelee mpaka mwisho. Zote zikamwambia Mwenyezi Mungu, sisi hatuiwezi amana hiyo. Aloitukua ni nani? Taban wanazuoni wamekhtalifiana kuifasiri hiyo amana ni nini, lakini moja katika kauli ni akili. Akili ndicho kitu ambacho alichopoa mwanadamu, halikupewa jabali, haukupewa mti, hakupewa mnyama. Unapoipoteza akili yako isitumike pale inapotakikana, unapoizorotesha akili yako ikalala ikabaki kuzorota katika toto za upuzi, pale inakuwa umekhini amana uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtu leo kama si Muislamu amekuwa amekwambia nataka kusilimu, ufunguo wa kuingia kwenye Uislamu ni nini? Kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid yasemaje? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini hatosema hivyo yeye, atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Katika lugha ya Kiswahili tukifasiriwa sisi madrasa, tukiambiwa nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hiyo ndiyo ahadi unayoitukua. Yani wewe watangaza ahadi baina yako na nani? Na Mwenyezi Mungu, na ahadi baina yako na nani? Na mtumi. Ahadi yako ni kufanya nini? Ni kuwatii. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. La ilaha illa Allah. Siku moja Imamu Ridha alikuwa huko kwenye safari, huko kwenye ile hodaj, kijumba cha ngamia, na msafara, akapita mahali watu wengi wakatoka wakasema, mjukuu wa mtume hupita, twenda kumuona. Walipofika wakamwambia, tupe hadithi moya ya babu yako. Ndipo pale akataja ile sanad wanaita ya dhahab, nimemsikia babangu, babangu amemsikia babake, babake amemsikia babake, mpaka akasikilia kwa Rasulullah, Rasulullah amemsikia Jibril, mwisho akanena man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakaye kunena hii kalimatu tauhid ataingia peponi. Akashikandia kenda zake. Baada ya hatua tatu akaamrisha msafara usimamishwe, akatoa kitwa chake kwenye pazia ya ile haudha, akawapigia yowe wale wasiitukue makosa, akawaambia bishartiha wa shurutiha, lakini kwa sharti zake. Sio man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala aljanna, kwamba ataingia hivi hivi tu peponi. Akamwambia la, bishartiha wa shurutiha, ni lazima itekelezwe katika sharti za la ilaha illa Allah. Moja ni antuti Allah. Katika sharti za la ilaha illa Allah an la taasi Allah, usimuasi Mwenyezi Mungu. Katika sharti za la ilaha illa Allah an ta'budahu wa tashkurahu, ni umwabudu na umshukuru. Katika sharti za la ilaha illa Allah ni utembee katika hii dunia yula muongozo anaotaka yeye.
Na hiyo ndio la ilaha illallah itatupeka peponi. Pili, katika mambo yanayosababisha maradhul qasawa ni tulul amal. Tulul amal inamaanisha nini? Tulul amal kwa lugha ya Kiswahili rahisi ya kufahamika ni kuishi ukasahau kwamba kuna kufa. Bas, kwa ufupi yani. Haikupiti kabisa wewe katika khatiri zako kwamba kuna na siku ya kufa. Na mara nyingine dunia hututukua namna hii tukajisahau, ukatuona kama ambao kwamba kuna mkataba ama kuna ahadi baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mauti hayaingii kabisa katika majumba yetu. Na ndipo pale ukamuona mtu hajali, haambiliki, hataki kusikia la madhini wala la mtekamai msikitini kama wanavyosema. Yani yeye amesahau kabisa kama kuna na siku atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tulul amal, hatari sana. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameuliza suala, asema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Mbona hawa watu walioamini, mbona hizi nyoyo zao hazilainiki, yani haziati maradhi ya kasawa akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wama nazala minal haqi, na yakitajwa yale yaloteremshwa, yani Qur'ani katika haki. Kisha Mwenyezi Mungu awatahadharisha asema wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wasiwe, watahadhari waumini, wasiwe ni kama wale ahlul kitabi kabla yao. Walikuwa na tatizo gani ahlul kitab? Hiyo tulul amal. Asema min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, walikumbwa na tabia ya tulul amal, kwamba wao hawatakufa, wataishi bado miaka 30, tatubia baadaye. Hali ile ikawapeleka faqasat qulubuhum, wakaingia katika maradhul qasawa, hatari. Katika maneno alopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam asema man ya'mulu an ya'isha ghadan fa innahu ya'mulu an ya'isha abada wa man ya'mulu an ya'isha abada yaqsu qalbuhu. Yoyote akijiona yeye ana uhakika fulani kwamba kesho uko. Katika ishara moja Imam Ali akwambia yatulul amal, usiangalie miaka itakayokuwa, ana uhakika fulani kesho tu kwamba uko, hoyo ashaingia katika tulul amal, atakwenda kwenye uhakika, atakuweko miaka 10 zitakazokuya. Na atakapokuingia katika uhakika huo ataingia katika kaswatul qalb, moyo utasusua. Katika mambo yanayosababisha kaswatul qalbi la tatu ni alghaflatu an dhikrillah, kughafilika na utajwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah. Na dhikrullah mara nyingi sisi katika fikra zetu ikitajika huenda kwenye tasbihi, ambayo ndio moya ya dhikrullah. Sikia fulani ulimi wake ulikuwa tambaa, saa zote humtaya Mungu. Moja katika maana nyingine ya dhikrullah ni hata kama wewe humtaji mwenyewe Mungu, wahudhuria katika majalis anazotajwa Mungu au zinaokusababisha na wewe kumtaja Mungu, zinaitwa majalisu dhikr. Moja katika majalisu dhikri ni nini? Ni kuhudhuria misikitini, ni kuhudhuria swala za jamaa, ni kuhudhuria zikao za dua, ni kuhudhuria darsa na mawaidha. Zote zile zaingia katika majalis ambazo za kukumbusha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu utajikumbuka wewe ni nani. Ukijikumbuka wewe ni nani, utatembea kwa mujibu unaotakikana kama wewe ni nani. Ndiyo katika baadhi ya riwaya zatwambia iyyaka wal ghafla, tahadhari sana na kughafilika na kumtaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafiha yakunu qasawatul qalb, Katika huko kughafilika ndipo shetani anapopenyeza na hii maradhi yanapoingia. Katika hadithi amepokewa katika hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpekea wahi Nabii Musa, akamwambia maneno haya, akamwambia ya Musa, la tafrah bikuthrati almal wala tada' dhikri ala kulli hal fa inna kathrata almali tunsi dhunub wa inna tarka dhikri yuqsi alqulub. Usifurahike sana na mali mingi, wala usiepuke utayo wangu, kwani kufurahikia mno mali mingi husababisha kusahau madhambi. Nini maana kusahau madhambi? Yani husahau kamwe kama wewe lile ulifanyalo ni dhambi, yale mali yakakukolea, ukawa sasa wajiona uko kwenye uwezo wewe paka wa kuhalalisha haramu na kuharamisha halali. Ndio maana yake fa inna kathrata almali tunsi dhunub, na dhikrullahi ukiwata wa tarku dhikri yuqsi alquluba, inaurithisha moyo maradhi ya kasawa. Katika sababu zinazosababisha kasawatul qalbi ni nisyanul maut, na hii nimeizungumza darsa nyingi zilizopita, hadithi kadha wa kadha. Mwenye Mtume ametuambia udhkuru, sikizani uzuri sana, udhkuru hadimal ladhat. Bila shaka ukishakutaya mauti huharibu hali ya hewa. Na wewe keti barazani, watu huzungumza, hutekezanya, wakumbushe mauti. Utaona pale nyuso zimebadilika, na awezao kukwambia atakwambia bwana, bwana utuharibia raha zetu bwana. Sasa wewe umetuletea dhiki barazani, umetufanya kadhaa. Ni kweli, na ndio Mtume akasema kumbukani saa zote kitu gani? Kitu kinachoharibu raha, amekiita hadimu alladhat. Kumbukani kitu kinachoharibia raha zenu, kwa sababu mkisahau mauti ni hatari. Masahau mnapokwenda, masahau munachotakikana mkifanye. Katika sababu zinazosababisha maradhi ya kasawa ni aina ya watu unaoketi nao, aina ya watu unaoketi nayo, aina ya maeneo unayoyatembelea. Ikiwa waingia katika majalisul lahwi na ahlul lahwi walaib, wewe uendeme matezo tu, wewe uendeme mapumbao tu. Ukitoka kwenye mtezo huu huingia kwenye mtezo huu, ukitoka kwenye raha hii huingia kwenye raha hii. Haya ni hatari ya kutukua kidogo kidogo, hakuna break ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ukishtuka umeingia katika maradhul qasawa. Na hadithi ni nyingi katika mambo yanaorithisha kasawa ni kula sana, au baadhi ya riwaya ni kula yula kula. Mwajua maana ya kula yula kula? Kuna jamaa za kupiga sasa yao, baada ya 1 hour tia tena, baada ya 1 hour aongeza tena. Hatari, kizimbizwa sana kwenye tumbo, ya kupa uzivu wa kufanya ibada, ya kupa uzivu, usingizi mwingi huanda hapo. Sikilizeni hii riwaya, amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, asema la tumitu alquluba bikuthrati taami washarab, musizifishe nyoyo kwa wingi wa kula na wingi wa nini, wa kunwa. Fa innal quluba tamutu kazuru, hizi nyoyo ni kama mimea, ukiitia mai zaidi ya mahitaji yake ufanyika nini ule mmea? Utakufa. Na sasa wajua huku kwetu Afrika, kwa sababu ya dhurufu za kimaisha, kwetu afya ni kuyaza, sio? Kwetu afya si quality, ni nini? Ni quantity. Ndio kuna profesa mmoja katika marafiki zangu siku moja nitolea kisa, anaambia nilipokuwa kijana nilipata scholarship ya kwenda Ulaya kusoma. Sasa kulikuwa kuna mwalimu mmoja ni kasisi tena Mkristo, lakini alikuwa katika walimu zangu katika mambo yale ninayoyashughulikia, na yeye amesoma sana Ulaya, ni mtu mzima.
Kabla ya kusafiri nikenda nikamuuliza anipe nasaha, mwambia mimi naenda kusoma Ulaya na ndio mara yangu ya kwanza nendao, na si kama yeye Ulaya. Wakati ule kwenda Ulaya ni kama wewe ugura ulimwengu, sio? Maana haya ni mambo ya miaka 50 iliyopita. Wanipa ushauri gani? Ule akamwambia, katika maneno alomwambia, pia angalia lile ulifanyalo huku kule lifanye kinyume chake. Kidhihaka yani. Akamwambia kwa nini? Akamwambia huku ni chips and chicken, kule ni chicken and yani sisi huku hula chipsi, kuku hutiliwa kwa yu kidogo. Kule wao hula kuku, chipsi huyazia kwa yu. Yani hula kitoweo, kile chakula ni cha kuyazia. Huku wewe utatukua kibawa chako kimoya cha kuku umekiaza na umetia na tomato na mtuzi kopo tele, kisha umeketi na kisufuria cha sima, Sheikh. Hudasa huyu imma ya ukwayu, imma ya supu na kile kibai cha kuku sharti ukiambue kwa nyaa yani katika kutilia tamu lile tonge. Kwa hivyo masala hayako kwenye kuyaza tumbo afya. Watu wasifahamu makosa. Afya yako katika ni nini unachokitia katika matumbo yako na vipi utabalance. La tumitu alquluba bikathrati at-ta'ami wash-sharab fa innal quluba tamutu kazuru'i idha kathura alayhi alma. Hizi nyoyo hufa kama mimea zikitiwa mai kwa wingi. Na asema katika baadhi ya riwaya, man ta'awwada kathrata at-ta'ami wash-sharabi qasa qalbuhu, anayezoea mno kuyaza tumbo sana, basi moyo wake utasusua. Mwisho nataka nimalize mambo mawili wakati umemalizikia. Katika mambo yanayosababisha kasawa ni al-anania, umimi na ubinafsi. Umimi na ubinafsi. Nini maana ya umimi na ubinafsi? Yani kila mtu afikiria nafsi yake, hakuna nafasi anayofikiria mwingine. Na hii tabia nimeizungumza mimi katika baadhi ya darasa nyingi, mifano yake midogo midogo katika maisha yetu ambao hatuitia akilini. Kuikisi. Hakuna kitu katika maisha kizuri sana kinaujenga mahusiano ya mtu kama kitu kuitwa kuikisi. Kuikisi inamaanisha nini? Kujipima we mwenyewe kwamba changu ni mpaka hapa, hapa kuna na wenzangu. Tukua mfano mathalan, tumealikwa kwenye hafla fulani ya chakula, na siku hizi kuna hiyo mitindo ya kujitilia mwenyewe, kula buffet hiyo, sio? Wewe kama mwanadamu umeingia pale kwenye meza, mwajua huku nyuma sisi tulioalikwa takriban mathalan ni watu 50. Umeiona ile sinia, idadi ya kiliomo ndani namba yake ni kadhaa. Ni kwamba hapa utunde moya na pale utunde moya na pale utunde moya. Wewe ukaenda ukatunda 5 6 ukajiwekea sahanini kama ambao kwamba toka hafuni. Wale wasio wa Kiswahili cha Kiamu watapata tabu. Kama ambao toka wapi? Hafuni. Na pengine ukimwangalia mtu mwenyewe afanyao mambo hayo, kwake aweza kufanya zaidi, lakini pale mujarrad aliposimama mbele ya chakula, ile tabia ya uroho ililipuka. Ndio hiyo tabia ya umimi. Akakosa kujikisi na akasababisha wengine kukosa. Na mara nyingine ukenda akala mbili tatu akaziwata kwenye sahani akashika ndia akaenda zake, na kumaliza asimalize. Ile ni tabia ndogo, lakini ile ya kuonesha uroho, yaonesha umimi, yaonesha ikiwa kwenye sambusa tu na sinia ya nyama umeshindwa kuidhibiti nafsi yako na kupiga hisabu kwamba nina na wenzangu wapate. Wewe ukija kwenye keki kubwa huku za kijamii utatoa nafasi? Ha? Utapiga hisabu kwamba hii ni eka 1000, mimi zangu hata nitukue 5, hizi zingine wapate wengine. Hizi ni tabia ndo zatuharibia jamii, umimi na ubinafsi na kukosa kujikisi. Leo utamkuta mtu Yeye hataki kujua kwamba kuna mtu mgonjwa nyumbani ama hakuna mgonjwa. Yeye kwa sababu ya raha yake nyumbani atakuwa shatepu na spika liweke hoko yu, na ukienda kunena naye nzita. Hawezi kujipima kwamba pawezekana hapa jirani kuna kijana mtoto, pawezekana hapa jirani kuna mzee, pawezekana hapa jirani kuna mgonjwa. Hizi ni hisabu, hakuna apijao. Kila mtu ni binafsi, rabbi rabbi nafsi, rabbi rabbi nafsi. Hizi zatupelekea kwenye maradhi ya kukosa hisia za kibinadamu, ya kukosa huruma kwa watu wengine. Mwisho nimalize, ataasub. Hakuna tabia inaorithisha maradhul qasawa kama tabia ya taasubi na mijadala isokuwa na mipango. Nashindana ili tushindane tu, sababu taasubi ndio inaokupeka kwenye mijadala. Ikikupeka kwenye mijadala, nyeupe utaifanya nyeusi, nyeusi utaifanya nyeupe, nyekundu utaifanya blue, blue utaifanya kijani, na mwisho itakwenda na wewe, ile ni mbaya. Na haya ndio maradhi yanayoishi katika jamii za Kiislamu. Nimalizie hotuba yangu hapa. Katika mahala pakubwa tulipokosa mwelekeo, na siana wala siuzi, hii ni kazi imefanywa na kuna watu waitwa mustashriqin, orientalist. Hawa walichangia kiasi kikubwa kuziamsha fikra fulani ambazo ukishakuziamsha hizo taasubi itakuja yenyewe tu, hata usiwaambie watu kuwa mutaasibin. Kitu cha kwanza katika hali ya juu walileta fikra inayoitwa qaumia, nationalism. Sisi ni Waarabu, sisi ni Waafrika, sisi sijui ni kadhaa kwa ukubwa la kabila la jatini ya kaumia. Kaumia iko juu ya kabila, ndio ile Qur'ani ilionena shuuban, kisha akafanya nini? Wakabaila. Wakaleta fikra za kikabila, wakazitengeneza dola za Kiislamu katika misingi ya kaumia kwanza. Ndio leo utakuta Mturki, Mwirani, Waarabu, lugha inayozungumzwa wakikosana, we ni Mfursi, we ni Mwarabu, we ni Mturki, hakuna tena sisi ni Waislamu. Kisha wakatukua katika mipaka walioichora ya kugawanya hizi nchi. Hata huku kwetu utaona watu wanaostahiki kuwekwa pamoja wakawawanya. Leo angalia Makurdi mathalan pale Middle East, wametukuliwa pande wametiwa Irani, pande wametiwa Turki, pande wametiwa Iraki, pande wametiwa Syria. Sasa katika kila nchi Makurdi ni minority na wapambana kujikomboa na hawawezi kupambana. Ndo huku kwetu East Africa uangalie namna waloweza kuwagawanya watu. Sasa wanapopeka katika mambo yale moja kwa moja kwa mlipuko wa kikabila, kwa mlipuko wa kimaeneo, kwa mlipuko wa kimakundi. Kisha sasa jaza na masala ya kimadhahabi, wakaja wakauroromesha moto wa madhhabi kwa Waislamu. Kawa leo kila Muislamu afikiri kimadhahabi zaidi kuliko kufikiri kama Muislamu. Sasa walipotufanya hivi, automatic leo tumekuwa ni watu tuna taasub kiasi kikubwa. Na katika kura zilizopita, mimi sitaki kuzungumza sana sasa kukali mapema kutukua masomo, lakini kuna kitu nataka kuwatanabahisha katika kuobserve kwangu hizi siasa. Kitu cha kwanza nimekiona ni wachache sana wakubalio kupewa ukweli. Sikilizani vizuri. Wewe sasa yao mathalan, akia mtu akikuuliza kweli wewe wamuunga nani? Utamwangalia sura zake huyu wa kijani, utamwambia mimi humuunga fulani. Kukimbia hizo balaa. Akiondoka akia mwingine wa bluu, akikuuliza wewe humuunga nani? Utamwambia mimi humuunga ule wa bluu. Kukimbia hizo balaa. Mmoja katika kukosa demokrasia na kukosa uhuru wa mawazo yazalisha unafiki katika jamii.
Kwa nini? Kwa sababu kumejengwa we uko kwa fulani, we umuunga fulani, we kafiri, we na la masala shekhe, haya yana kafiri wala muislamu shekhe. Haya ni masala ya kila mtu na maoni yake na kila mtu na mtazamo wake anavyoziona siasa. Lakini angaliani taasub zimezotupeleka matukivu mpaka kuinuliana mikono, kupijana, mpaka kutoleana maneno ya kutukanana. Hii ni nini nini? Taasub. Kama wengi katika sisi yale nilowaambia, mitandaoni hunena maneno mengine, lakini reality tuko vingine. Utasikia kila mtu siasa si chuki, siasa si chuki, lakini chuki tele. Siasa si chuki ni vipi? Moja katika sababu ya kuondosha urongo katika jamii, kuondosha tabia za kinafiki. Maana watu kwambia watu siku hizi wamekuwa wanafiki sana. La, tatizo si watu kuwa wanafiki, tatizo liko kabla ya hapo. Watu wamekuwa hawakubali kuambiana ukweli. Hala wewe ameingia mtu kukualika, mwambie moja kwa moja, mimi sikuungi wewe na sina mushkili na wewe, lakini mimi sikuungi wewe. Uangalie mahusiano yako wewe na yeye kama miaka mitatu utakao kufuatia. Kama alikuwa akia kuswali msikitini kwako ndo haitena. Sasa ili usiharibu mipango yako utampaka mafuta. Huko kupaka na mafuta ndio nini? Ndio unafiki. Kuna jamaa mmoja matole kiswa cha mwisho kimetokea hapa Amu bila kumtaya. Kuna jamaa aliamua kusimama kabla ya hizi kura kwa miezi 6. Akapita akaalika watu wale close friend na yeye, sio hajaanza rasmi kutaka ushauri. Akaenda kwa mtu wa kwanza ambaye amwamini, ndio mtu akipatikana na lolote atamtegemea yeye na ndio atakuwa kampena wake. Akamwambia bwana, mimi nimetia nia ya kusimama vile. Akamwambia tuko na wewe bwana, angalia tena ni muhimu sana. Sasa akatoka, kenda wa pili, kenda wa tatu, kenda wa nne mpaka akamaliza. Akaona support ninayo ya kutosha, kwa sababu mtu huanza na wale watu walioko karibu. Akaketi mwezi miezi miwili katika kupiga hesabu zake, akauona uwanda hauwezi, akaamua kunsahibu. Lakini akanena hata nirudi kwa wale niwaambie kwamba sifanyi tena, kwa sababu wale wameshanipa kauli mimi. Akirudi mwenyewe nena kila alorudi kwa kwambia, mimi kutoka siku ya kwanza nilitaka kukwambia bwana tu, lakini nilikuwa siwezi kukwambia. Mimi kutoka siku ile nilijua huwezi kupata na hata utakuwa ni shida. Yani kila mmoja alikuwa kumbe kutoka siku ile hako na yeye, na wote wamwambia tuko. Hii hali si ya kufurahisha ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.